Hii ni Mtoro TV.
Wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watukufu wa kina mama, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ama na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote viliomo ndani yake kwa neema kubwa kabisa ambayo ametujalia muda huu mimi na nyinyi, neema ya kuwa hai. Wakati tumekaa pembeni hapo tukiwa tunasubiri makaribisho, tumeona mmoja katika sisi wanadamu amepitishwa hapo akiwa anapelekwa katika makazi yake ya mwanzo, katika makazi ya akhera. Bimaana huyu ameondokewa na neema kubwa, neema ya uhai. Kwa hiyo mimi na nyinyi, Allah tabaraka wa taala ametujalia neema hii, ipo haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu jalia saa hizi ingekuwa ni mimi au wewe, baada ya salati dhuhuri unafanyiwa salatul janaiza, bimaana kuachana na maisha ya dunia na kuyaanza maisha mapya ya kaburini. Jambo hili ungelifikiriaje? Kwa hiyo ipo haja kina mama na kina baba sote kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa hii neema ya uhai ambayo ndio rasilimali ya kiumbe mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba vitu viwili, na kila kitu Mwenyezi Mungu kakiumba pea kwa pea. Alipoumba uhai akamuumbia na umauti, alipompa ujana akampa na uzee, alipompa maradhi akamwekea na afya, alipoweka usiku akaweka na mchana, lakini pia alipomweka mwanamume akamweka na mwanamke. Allah akatengeneza pea pea. Sasa muda mchache tukiwa tunasubiri mambo mengine kuendelea, hebu tukumbushane kwa mukhtasari, kwa nini wewe upo duniani? Kwa sababu yawezekana wewe ukatambua uwepo wako wa duniani, Allah akakuleta kwa ajili ya kula, kunywa, kustarehe na kwenda kufanya mambo ya kudanga na mambo mengine yanayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah tabaraka wa Taala anatuambia kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haya ndio malengo na makusudio ya Allah kumuumba mwanadamu na kuwaumba majini kisha kuwaweka katika mgongo wa ardhi, lengo wapate kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Sasa jiulize mwanadamu ambaye unaishi katika mgongo wa ardhi, katika neema za Allah Jalla waala, je, wewe ni katika wale wanaomwabudu Allah? Na ikiwa sivyo hivyo, kinyume chake wewe ni katika wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Na vipi mwanadamu anayeishi aliyakuwa amwabudu Mwenyezi Mungu? Manake ametengeneza uhasama mkubwa baina yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuwekea uhai ndio rasilimali ya kiumbe mwanadamu. Yaani ili mwanadamu awe mwema lazima awe hai. Ili mwanadamu awe muovu lazima awe hai, kwa sababu uhai ndio rasilimali ya kiumbe mwanadamu, ima kutendea kheri au kutendea shari. Sasa Mtume Muhammad anatukumbusha kwa kusema ightanim khamsan qabla khamsin, mwanadamu anapofikwa na mambo matano ayafanyie uzuri kabla matano mengine hayajamfika. Tapenda nizungumze mambo mawili, alafu baada ya hapo inshallah nitamwacha kijana wangu azungumze. Sisi wengine tushazoeleka kwenye makongamano haya, kwenye mihadhara kama hii, kwenye hafla kama hizi, watu wanataka kusikia radha za watu wengine. Lakini anasema Mtume Muhammad, mambo matano mwanadamu yafanyie uzuri kabla hujafikwa na matano mengine. Yasikilize matano hayo. Alafu kwa wakati huu tukiwa katika hayo matano mawili tunayo, je, ushayafanyia uzuri atakavyo Mwenyezi Mungu? Moja, Mtume Muhammad anatuambia wa hayataka kabla mautika, uhai uliopewa na Allah utumie vile atakavyo Mwenyezi Mungu kabla hujafikwa na umauti. Uhai ulionao ndio rasilimali yako kiumbe mwanadamu. Uhai ulionao ndio wa kutendea kheri. Uhai ulionao ndio wa kumdhukuru Allah, isije ikafika mahali ukajutia uhai. Atasema mwanadamu, yaqulu al-insan ya laitani qaddamtu al-hayati, ole wangu mimi ambaye narejea kwa Allah sijautumia vyema uhai wangu. Wakati huo mwanadamu ameshafikwa na sakaratul maut. Kwa hiyo uhai unapoupata, kama leo Allah ameturuzuku uhai, tumekuja katika viwanja hivi, basi mtake sana Mwenyezi Mungu radhi zake, ili Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama kwenye majlisi kama haya. Hivi ni viwanja vya peponi. Leo unaweza ukasema tuko kwenye viwanja vya tena, angalia madrasa yenu inaitwaje? Simuona kazi hiyo? Maana yake ukisikia Firdausi sio jina la Mwalimu Mwazani. Firdausi ni pepo ya juu ambayo Mtume Muhammad amesema mnapotaka kuomba pepo ombeni pepo gani? Na sisi tuko Firdausi leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize Firdausi. Kwa hiyo tukiwa kama tuko katika viwanja vya Firdausi, Mtume Muhammad anasema unapopita katika mabustani ya peponi kuleni matunda yake mpaka mkinaike. Maana yake nini? Kwamba ndani ya viwanja vya pepo ndio mahali pa kufanya dhikri za Mwenyezi Mungu. Yaani hapa watu wasianze kukumbushana. Bwana huyo Khadija Kopa ile nyimbo yake mpya unaijua? Sio mahali pake hapa. Leo watu wamebadilisha mpaka majina. Yaani mwanamke wa Kiislamu jina lake anaitwa Zuri kabisa, lakini wamebadilisha jina anamuita Chura. Inna lillahi. Yaani ukisikia chura sio chura huyu anayeruka tunamuona. Ni wakina dada wa Kiislamu wamebadilisha majina wanaitwa chura, wakudanga. Inna lillahi. Wa hayataka kabla mautika, uhai wako utumie vyema kabla hujafikwa na mauti. Wewe mama wa Kiislamu hivi sasa uhai wako unautumiaje? Wewe mama wa Kiislamu unafanya fikra za dini? Leo Ukhti Mwazani alhamdulillah, hata Mungu akimchukua leo kazi kubwa kaifanya, na kuna watu kashawaacha. Wewe katika fikra yako jambo hili lipo, ili nao ufike mahali kwamba hata ukiondoka uache athari katika dunia. Leo kuna watu wanaacha athari za uni huko kwenye madangulo huko, watu wanavijua vyumba vya magesti, anakwambia ile namba B na mtu namba B ile bwana, mimi sipendi ile, kitanda chake kina kelele. Inna lillahi. Watu wanajua, lakini hawamjui Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Wa hayataka kabla mautika, uhai wako mwanamama unautumiaje? Mwanamama unaswali? Mwanamama unafunga? Mwanamama unajitoa katika dini ya Allah? Makongamano kama haya lengo na makusudio yake kuwajenga kina mama. Mtume Muhammad anatueleza kwamba mama ndiyo mwalimu wa umma wa Kiislamu. Yaani mama wa Kiislamu akiwa na dini kisawasawa, basi umma mzima umeelimika. Na hii tunaona kwa mama yetu mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija, namna gani alivyowajenga na kuwalea akina Fatma binti Rasulillah. Mpaka leo wakitajwa tunasema radhiyallahu anha, ni mama wa Kiislamu. Akina Fatma jinsi gani walivyowajenga kina Husaini na Hasani, mpaka leo tukiwataja radhi za Mungu ziwafikie juu yao. Hawa ni mama ambao walipigania Uislamu, wakatumia maisha yao, wakatumia uhai wao kwa ajili ya kuipeleka dini ya Allah mbele, watu wanufaike na dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo akina mama wengi wa Kiislamu wao ukiwakuta kundi zima wanatembea, wanatembeza sare ya vikoba, sare ya kufanya mambo ya haramu. Siku moja mama mmoja aliyejengwa kiucha Mungu alipopelekewa sare na akina mama wezie, kama hizi sare mnazopeleka nyie, bahati nzuri na yeye Allah alimjalia alikuwa na sare yake ilikuwa ndani.
Akawakumbusha wenzie malengo na makusudio ya duniani, sio kuja kuadaa kufanya mambo ya haramu. Alipoletewa sale kwamba bwana, sale hii ni ya harusi, sale hii ya kitchen party, sale hii si ya kufanyia moja mbili tatu, akasema alhamdulillah, nawashukuru ndugu zangu kwa kunitembelea, kuniletea sare. Lakini ndugu zangu, sisi tuna maisha mafupi hapa duniani. Wakati tunatafuta sare hizi kwa ajili ya kwenda kusherekea, basi na sisi turudi kwa Allah, tukumbuke sare yetu ambayo sote wanadamu tutakaoivaa kurudi kwa Allah. Akaingia ndani akawaletea sanda. Akina mama akasema wanatuletea uchulo. Mwangalieni mama, tungejua tusingekuja. Unatuharibia shughuli. Sisi tunakuletea sare, wewe tunaletea sanda. Wakati sanda ndio sare ya hakika. Sare ambayo awe atakavyokuwa mwanadamu, lakini lazima tufanyaje? Leo mama gani ana sare ya sanda ndani kwake? Anyoshe mkono hapo. Sasa hao wakina mama walijengwa kifikra ya dini, wakaelewa malengo na makusudio ya kuwepo duniani, kwamba duniani ni sehemu ya kupita na akhera ndio sehemu ambayo mwanadamu atakwenda kuishi na kudumu milele. Ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu ajalie kongamano letu liwe la kheri na amani, na Allah ajalie ndani ya kongamano hili tuondoke na athari kubwa, tuondoke na mafunzo ambayo ya kwenda kuwajenga waume nyumbani, ya kwenda kujenga familia zetu. Leo akina baba sisi utuone hivi ujanja wetu mbele yenu nyinyi hatuna jeuri. Lakini utashangaa mwanamama leo anaswali aliyakuwa mke wake afanyaje? Wakati yeye ana nyenzo kubwa kabisa ya kumfanya huyu aswali. Tamalizia visa viwili alafu nimwache kijana wangu naye azungumze. Yaani kina mama mmepewa daraja kubwa sana ya kumwadaa mwanamume akaingia katika njia ya Allah. Siku moja mama mmoja anaitwa Umu Sulaimi alikuwa anataka kuolewa na bwana mmoja anaitwa Abu Talha ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad. Huyu Abu Talha alikuwa ni tajiri na miongoni mwa watu ambao waliofadhili mambo yake Mtume Muhammad. Siku ambayo anamwendea Umu Sulaim kwa ajili ya kumposa, akajinasibu kutokana na mali zake. Angalia wanawake hao ndio kina mama nyinyi, tunaomba muwe kama hao. Abu Talha anamwambia Umu Sulaimi, mimi nataka kukuoa. Yule mama kwa kuwa akajengwa kiucha Mungu, ana hofu ya Mungu, anaogopa mbele ya Mwenyezi Mungu watu wakiondoka hali ya kuwa hawajamtambua Allah watakuwaje. Fikra yake ilikuwa ni umma mzima umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Abu Talha, hivi wewe unajitambua Abu Talha kama wewe unaabudia asiyekuwa Mungu? Abu Talha akakiri akasema ni kweli. Akaambia wewe unaabudia sanamu ambalo ni jiti gogo lililochongwa, unakubali hilo? Akaambia naam. Kwa hiyo unasemaje? Abu Talha akamwambia hayo yote achana nayo. Wewe ukikubali mimi nikuoe, basi mali zangu zote ninazomiliki itakuwa ndio mali yako wewe ili uwe mke wangu. Msikilize huyu mama, hakutamanika na mali. Sijui kama kina mama sasa hivi ingekuwaje. Mtu ana mipajero, ana milendi cruiser, ana mijumba ya ajabu ajabu Tanzania afya kikandani. Anamwambia Abu Talha, sina shida ya mali yako ya aina yote. Mali yangu mimi kwako wewe ni kutamka la ilaha. Yaani wewe ukishuhudilia tu mimi ndo mali yangu. Abu Talha anarudi anaona kama kadhalilishwa sana. Lakini ndio hivyo tena, atafanyaje? Umu Sulaimi kashaingia katika moyo, akinywa maji anamuona kwenye kikombe. Akaona hapana, akarudi tena. Akamwambia bwana, niko tayari sasa kuyasema hayo maneno. Huyu Umu Sulaimi alikuwa ni mama yake Anas bin Malik. Akamwambia Anas, mchukue Abu Talha mpeleke kwa Mtume Muhammad aende akatamke shahada hiyo, ndio mwambie Mtume, hiyo ndio mahali yangu ambayo Abu Talha hakuniolea mimi. Angalia wanawake wa Mungu hawa. Leo kama ni wewe utakubali mahali yako iwe maneno tu, shahada la ilaha illallah? Na ukiangalia mtu aliyekuja kukuoa ana misemitela, utakubali mwambie tamka shahada tu? Tunajifunza nini? Manake hawa kina mama walijengwa juu ya kuwalingania watu, kuwaingiza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wafe aliyakuwa wamepata radhi za Mwenyezi Mungu. Na leo tukiwataja radhiallahu anha. Lakini kisa cha shekhe mmoja ambaye alikuwa akijifahari mbele za watu akijinasibu Na alhamdulillah Mungu alimpa ufahamu wa elimu. Shekhe alikuwa akizungumza na watu, basi watu ambao hawakumuelewa au maubongo yao finyu kabisa. Inafika mahali watu wanamzungumzia shekhe, bwana shekhe huyu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa kipaji, Mwenyezi Mungu amempa ufahamu, Mwenyezi Mungu amempa kila kitu. Akikaa akizungumza mpaka unasikia raha, utamani kuondoka. Watu wanamzungumzia shekhe siku moja katika vijiwe ambavyo ndani yake vinauzwa bidhaa bidhaa. Ghafla mke wa shekhe akaja kununua bidhaa pale. Wale mabwana hawajui kama huyu ndio mke wa shekhe yule msikitini anayetoa mawaidha kuwakosha. Yule mama aliposikia maneno yale akataka kuonyesha umwamba wake na yeye kama wanawake hawavumi lakini wamo. Akawaambia, nyie samani, huyu mnayemzungumza mnamfahamu? Wakasema huyu ndio shekhe wetu hapo bwana, tunamtambua alhamdulillah. Ulama, mwanachuoni, ana vitu vingi sana. Akizungumza tunajisikia raha, yani kama tumeshafika peponi vile. Akaambia sasa huyo cha mtoto huyo hana elimu yoyote, huyo ana chochote anachojua mpaka nimfundishe. Mnaacha kunisifia mimi mwalimu wake, mnamsifia yeye. Sasa kwa kuwa mnamsifia yeye na mnisifii mimi, kuanzia leo simfundishi chochote, afu mtaona kama atazungumza msikitini. Watu wakawa wanasema, huyu mama tena anakuwaje? Yaani huyu shekhe huyu mwalimu wake ndio huyu. Akamwambia mimi ndio mwalimu wake. Na kama mnabisha kuanzia leo mtaona kama kuna darasa msikitini itaendelea. Aliporudi nyumbani, mama akuzungumza na shekhe. Akamwandaa vizuri kama kawaida yake shekhe darasa zake baada ya magharibi. Akatoka anaelekea wapi? Msikitini. Lakini kabla hajatoka mkewe akamwambia, shekhe, inshallah ukirudi huko urudi na watu wawili. Ukitoka msikitini uje na watu wawili. Akamwambia wa nini? Akamwambia wawe mashahidi wa talaka yangu, nahitaji leo uniache uniandikie talaka. Mke wangu mkalia nyongo filigisi pembeni, tatizo nini? Akamwambia nimesema ukirudi kutoka huko nahitaji uje na watu wawili uniandikie nini? Mwenyezi Mungu akasema tuoane kwa wema na tuachane. Sasa unataka mpaka tugombane mume wangu, ya kazi gani? Sina shida kugombana na wewe, nataka tuachane kwa wema. Mke wangu tatizo nini? Ambia wewe nenda msikitini, ukija kurudi tutaongea tatizo. Yule bwana akachanganywa na taraka kutokana na mahaba na mapenzi makubwa alionayo juu ya mkewe. Basi akatoka akaenda msikitini, fikra kichwani imejaa talaka. Alipofika msikitini baada ya kuswali, watu wamekaa walivyozoea wapate darasa kutoka kwa shekhe. Akasimama akamwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Jamani, inshallah leo mtanuia radhi kidogo, sipo sawa. Kwa hiyo inshallah darasa yetu itaendelea siku nyingine. Shekhe akaomba udhuru akarudi nyumbani. Ama bwana akasema, kumbe kweli bwana, umeona mama alichosema kweli, maana akasema leo watu mpa mada kuja kusema, na kweli shehe leo hana mada. Yaani kuonyesha kumbe mwanamama una uwezo wa kumkonvinsi mwanamume. Sasa vipi wewe mama wa Kiislamu leo unaswali mumeo aswali, alafu unashindwa kumkonvinsi naye akaswali? Wewe una kila aina ya njia. Ukiacha njia zilizoeleka hizi siku kama leo Jumapili kwenda Sabasaba, ukatafuta kidude chako kigumu kabisa ambacho atazipo haifunguki, ukakesha nacho. Hiyo njia nyepesi hiyo. Unamueleza kabisa baba nani, kwa kuwa hutaki kuswali, hutaki kufuata mambo ya Mungu, leo ugolo nao, lakini sikupi kupiga chafya. Utakaa hivyo na mafua yako ya kutesa. Na kwa kuwa aliyezoea kunusa ugolo, ndugu zanguni, hawezi kukaa bila kupiga chafya. Lazima atasema basi mama nani hayo yaishe, hebu nipatie ugolo huo. Mambo yanakwenda vizuri, lakini bila kuwatisha hawa. Ndio leo namkuta mama hamsa salawati anaswali, lakini akirudi nyumbani anaambulia vibao kutoka kwa mumewe. Inna lillahi. Kuswali swali nini? Mimi nakuja hapa sijui Allahu akbar, Allahu akbar, unachelewesha kula, kuoga na nini? Hiyo swala yako huko huko kwa mwazani bwana. Ukishafika hapo mambo ya swala sitaki mimi. Basi baba nani tena, basi nimekoma mume wangu. Eti anakiri kwenye jambo la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba waume watiiwe katika mambo anayotaka nani? Sio katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutokana na visa hivi kina mama wa Kiislamu, naomba inshallah tuchukue mazingatio, mjue kwamba nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kujenga familia, mna nafasi kubwa ya kuandaa hawa waume ambao ndio kina sisi hawa.
Basi tuwe katika njia ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atukubali, akubali kongamano letu, atulipe kila la kheri, atupe thawabu na tuondoke sote tukiwa tumenufaika na tumeondoka na athari ya kwenda kutumia katika majumba yetu. Wa ila una aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.